Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitauhidi waddin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo, napenda nikukaribishe tena siku ya leo katika kuendelea vipindi vyetu vya kuzisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hizi kama tunavyosema kila mara ni zile zilizoko katika Bukhari na Muslim au mojawapo, lakini ni hadithi zilizobeba maelezo ya matukio yaliyotuka wakati wa Mtume au nyuma ya hapo au mbele ya hapo. Na hadithi ambayo tunao leo ameipokea Imam Muslim peke yake. Hadithi hii yamzungumzia mwanamke ambaye alikosa subra katika jambo fulani. Almar'atu allati lam tasbir ala musibatiha, mwanamke ambaye alikosa subra katika jambo lililokuwa limemfika, jambo lenyewe ilikuwa ni msiba. Tuende pamoja tuitembelee hadithi hii, tujifunze mambo mawili matatu, tuongeze kitu katika ilmu zetu tulizojaaliwa na Mwenyezi Mungu. Hadithi anayeisimulia ni Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anaelezea huyu sahaba anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume ata ala mra'atin tabki ala sabiyin laha, alimpitia Mtume mwanamke fulani ambaye alikuwa akilia kwa kufiwa na mtoto wake. Mwenyewe ampenda mtoto wake, na si jambo rahisi kuondokewa na mtoto, manake kila anayepata mtoto, bali na kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia matumaini yake ni mtoto aje amzike yeye. Sasa inapotokea yeye ndiyo yuamzika mtoto, huwa ina uchungu wake mkubwa, ambapo hili ni moja ya mambo aliyopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amezaa watoto 7 na amezika 6 yeye mwenyewe. Yani kama huyu ni mtoto mmoja, Mtume amezika 6 mpaka Mtume yuondoka yeye ulimwenguni, aliyebakia ni Sayyidatuna Fatima peke yake. Wengine 6 wote Mtume tayari ashawatia chini ya mchanga. Kwa hiyo ni kitu kizito na ni kitu chenye kutia uchungu ambacho huyu mwanamke kilikuwa kimemtokea. Sasa Mtume alipompitia mwanamke yualia kwa uchungu wa kuondokewa na mwanawe, Mtume akamwambia yule mwanamke, ittaqillaha wasbiri, mche Allah na ufanye subra. Yani unavyolia ni kilio cha mtu alokosa subra. Si kwamba mtu akifiwa hafai kulia, yani akakaa mkavu kisa na sababu nikilia nitaambua sina subra. Lia kutegemea na uzito wa yule alokuondokea. Mtume amelia alipoondokewa na mtoto wake Ibrahim, mpaka masahaba wakamstaajabia, wewe pia walia ya Rasulullah? Ni kama walimtaka Mtume wamuone yuko mkavu nini, ni kama vile hajapatwa na msiba wowote. Lakini Mtume akamwambia maneno, akamwambia jicho kutoa machozi lazima litoe, moyo kuhuzunika lazima uhuzunike. Kitu muhimu waongea nini? Ukiongea ongea anaomridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kulia si ishara ya kwamba huna subra, waweza lia na una subra. Kuhuzunika si ishara ya kwamba huna subra, waweza huzunika na una subra. Lakini waongea nini katika ule msiba wako? Yale unaoyasema ndo yanayojulisha subra unayo au huna. Sasa Mtume alipomwambia huyu mwanamke mche Mungu na usubiri, hakumwambia kwa sababu ya machozi yanayomtoka. Machozi lazima yamtoke, amfiwa na mtoto wake yule. Hakumwambia kwa sababu ya kilio, lazima alie, huzuni lazima huzunike. Mtume alimwambia kwa yale anaoyasema. Mwanamke alikuwa akiongea maneno ambayo yaonesha hamchi Mungu. Ndo Mtume akamwambia ittaqillaha, mche Mungu.
Wasbiri, kumaanisha alikuwa akiongea maneno ambayo hayafai Muislamu kuyasema kwa sababu amefiwa. Mwanamke alipoambiwa na Mtume hivi, akajibu akisema, wama tubali bimusibati, wewe msiba wangu wa kujalisha nini? Wewe huwezi kujali, msiba si wako, msiba wangu. Wewe unaniambia mimi nsubiri, ungelikuwa wako wewe, labda wewe hata ungefanya makubwa zaidi. Sasa mwambia Mtume, msiba si wako, utaujali vipi? Msiba ni wangu. Katika riwaya nyingine alimwambia Mtume, ilaika anni, niondokee, kwa ile hali ambayo imempata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka akaenda zake. Alipoondoka, qila laha, mwanamke sasa akaambiwa na walioko hapo, innahu rasulullahi, yule ni mtume wa Mungu. Wewe hujua mwambia nani vile? Umemwambia mtumi. Mwanamke akashtuka. Ule mshutuko ulimfanya apoteze fahamu sawa na mtu alokufa. Mpaka hadithi yasema fa akhadhaha mithlu lmaut, yakampata ule mwanamke mfano wa mauti. Yani kwa ule mshtuko, mimi kumbe nimemwambia vile mtumi. Ule mshtuko akapatwa na mfano wa mauti. Akatoka haraka akautafuta mlango wa mtumi uko wapi, aende akamtake mtumi msamaha kwa vile alivyomjibu. Faatat babahu, akaujilia mlango wa mtumi sallallahu alayhi wasallam ili apate kutaka radhi. Falam tajid ala babihi bawabin, hakupata maaskari wa mlangoni katika mlango wa mtume. Yani amefika ni mlango tu, hakuna askari yoyote. Kampata mtume. Faqalat ya rasulallahi lam a'rifka, ya Rasulullah, mimi sikujua kama yule wewe, manake nisamehe, niwe radhi, sikujua kama yule ninayemzungumzisha vile ndo mtume huyu, nisamehe. Mtume akamjibu akamwambia, innama sabru inda awwali sadma, kusubiri si jambo lingine, ni pale mgongo wa kwanza. Au katika riwaya alimwambia inna sabra inda sadmati lula, kusubiri ni pale ule mgongo wa mwanzo unapokugonga, pale ndipo unapotakaniwa uwe na subra. Sio kitu kwanza baada ya kukiendea mbio mpaka kikafeli ndio nitasubiri. Baada ya kuwa mtu ashasema aliyoyasema, ashatoa kashfa, ashazungumza ya kukufuru, sha haya nitasubiri, nitafanyaje sasa, Mungu amechukua maana yake. La, pale mwanzo habari ukizipata, mwanzo lile tukio ukilishuhudia la mtu wako kuondoka, subra, hapo ndipo mgongo wa kwanza, hapo ndipo mahali kitu kimekupiga kwa mara ya kwanza, hapo ndipo subra inapotakikaniwa ianze kuonekana. Ukiambiwa subra wakati huo, hukuambiwa usilie, hukuambiwa usihuzunike, lakini waambiwa angalia unaoyasema, wasema nini. Hayo ndio yanayojulisha una subra ama huna subra. Ndugu zangu, hii ndio hadithi yetu fupi kwa siku ya leo, ambayo ndani mwake kuna mambo mengi sana ya kujifundisha na kuondoka nayo katika kikao hichi, tuwe twajua namna ya kuamiliana na misiba. Jambo la kwanza ambalo twajifundisha hili la mhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, twajifundisha jinsi gani mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema zisizomithilika. Hili twajifundisha wapi? Hili twajifundisha Mtume alipomwambia yule mwanamke ittaqillaha wasbiri, mche Mungu na ufanye subra. Yule mwanamke akamwambia Mtume, niondokee. Hiyo ni riwaya iko. Riwaya nyingine alimwambia Mtume, basi utajali nini na msiba haukuhusu? Haya yote mawili alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kwa tabia njema za Mtume, Mtume alimjibu chochote? Alikuwa aweza kumzindusha pale pale, we maneno gani unaosema hayo? Mimi nakueleza kitu, mimi ni Mtume Muhammad, angalieni huyo. Lakini alipomwambia Mtume hivyo, Mtume akakusanya virago vyake huyo akaenda zake, hakuzidisha neno lolote, kuonesha ile tabia tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambayo anayo. Mahali popote ambapo pameketi Patakuwa na namna ya mzozo, patakuwa na namna ya kujibizana. Mtu hakuelewa cheo cha Mtume, mtu ameongea maneno ya kumshusha Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo anavyotufundisha: ondoka, upishe ule mzozo usitokee, ondoka, nenda zako. Akishatambua alikuwa amemkosea nani, yeye mwenyewe atarudi nyuma na atamtafuta alomkosea na atataka msamaha kutoka kwake. Hili ni jambo la kwanza ambalo twajifundisha la mhusu Mtume na utukufu wa tabia zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili la kujifundisha katika hadithi hii, hili la wahusu wale viongozi. Tabaan ndani yake kidogo lina utofauti, lakini pia twajifundisha katika hadithi ya Mtume, lakini tofauti kidogo iko. Ni jambo gani? Ni kiongozi ambaye watu humkimbilia kwenda kumwelezea matatizo yao, yeye akawekea mlinzi wa kuwazuia wasimfikie. Watu wamhitajia wamweleze vilio vyao, awasaidie ikiwa aweza, kwa kitu au kwa maneno mazuri. Yeye akaweka mlinzi kwamba hunifikii mimi, utazuiliwa na huyu. Hichi kitu tumesema kina tofauti, lakini tutajifundisha katika hadithi hii ni Mtume watu wanamkusudia kumwelezea mambo yao, Mtume watu wanamkusudia kumwelezea matatizo yao. Haitokuwa ni sawa akiweka maaskari mlangoni kwake kwamba wewe ukinitaka mimi sahau kunifikia, utapigwa maswali, utazuiliwa, utaulizwa nini. Mtume hakuweka maaskari mlangoni kwake kabisa kabisa kabisa. Ziko baadhi ya siku ambazo Mtume aliwahi kuweka mtu mlangoni, sio kuwa amlinde, sio kuwa azuie watu wasimfikie, lakini zilikuwa ni hali ambazo Mtume kidogo alikuwa ahitajia wakati wa kupumzika, ahitajia wakati wa kutuliza akili, kama ile siku ambayo Mtume alikosana na wake zake wote, ama kwa lugha nyingine Mtume aliwagura wakeze wote, ambapo hii tutaijia kuieleza katika vipindi vyetu hivi. Hiyo siku Mtume aliweka mtu mlangoni akamwambia usimruhusu mtu kuingia ndani. Hata Saidina Umar mwenyewe alipokuja kutaka kuingia, yule mtu alimzuia, akamwambia Mtume amezuilia kusiingie mtu yoyote. Na Saidina Umar akafanya mbinu alizozifanya mpaka Mtume akamruhusu aingie ndani. Kwa hiyo Mtume hakuweka mlangoni mwake mlinzi. Lakini narejelea tena, jambo hili lina tofauti. Utakapokuwa wewe usipoweka mlinzi wa kukudhuru hakuna, mfuate Mtume. Usiweke mlinzi ili watu waweze kuja kukuelezea matatizo yao. Lakini ikiwa wakati umeharibika, wakati ni mbaya, usipoweka walinzi waweza ukadhuriwa, usipoweka walinzi waweza watu wakakuletea matatizo. Basi hakuna tatizo lolote kuweka mlinzi, kwa sababu watu waendelee kunufaika na wewe. Ukidhurika, watu watanufaika nini na wewe? Kwa hiyo katika hali kama hiyo hakuna budi ila uweke huyo mlinzi, ila uweke huyo mtu wa mlangoni, kwa sababu watu waendelee kunufaika. Bila ya hivyo, kuna wengine watakudhuru, watu watakosa kunufaika. Kwa hiyo kitu muhimu tunachojifundisha ni kwamba Mtume mlangoni mwake hakuweka walinzi, lakini tushatanguliza kusema halina ubaya jambo hilo. Jambo la mwisho ambalo ni la tatu, tunapoondoka katika kikao chetu hichi tuwe tumejifunza na tumelijua jambo hilo. Ni jambo ambalo lahusiana moja kwa moja na masala ya subra. Subra mwisho wake ni mwema. Subra mwisho wake ni mzuri. Lakini subra hii ni pale kitu kinapokupata mwanzo wa kukupata, yaani uko zako kwenye pirika pirika zako, pale unapopata taarifa ya kuondokewa na mtu fulani wako unayempenda, subra hapo ndipo inapotakana kuanza. Sio wakati ule ufanye yasiyofaa kisha baadaye useme lakini mimi nina subra nitasubiri. Mtume akufundisha akwambia, innama sabru inda sadmati lula.
Hili twajifundishia wapi? Yule mwanamke baada ya kuwa yuayasema anayoyasema yanayoonyesha hamchi Mungu, Mtume akamwambia mche Allah na usubiri. Mwanamke alishindwa kuthibitisha kwamba yeye ana subra, akaendelea kuongea mengine ambayo si mazuri, ya kumwambia Mtume niondokee, kumwambia Mtume msiba haukuhusu, utajali vipi wewe, na maneno mengineyo. Hii yote ikaonyesha huyu mwanamke hana subra. Lakini alipoamua kurudi nyuma, akaenda kwa Mtume kwenda kujieleza kwamba yeye subra sasa atakuwa nayo. Ya Rasulullah, mimi sikujua kama wewe, mimi nasubiri. Mtume alimwambia innama sabru inda as-sadmati al-ula, kusubiri ni pale kitu kinapokupata kwa mara ya kwanza. Ndio maana Muislamu anapopatwa na jambo akatakikaniwa asiache kumwomba Mwenyezi Mungu kuhusu jambo lile lililompata ama kuhusu msiba ule uliompata. Dua nyingi Mtume amefundisha, ukiwa umepatwa na msiba omba dua kadhaa, umuombe Mungu akupe badala njema kuliko ule msiba ambao umekutokea. Hauwezi kujua, labda ule msiba umekutokea ndani mwake kuna kheri yaja, labda ule msiba umekutokea lakini ni kwa sababu uletewe kitu chengine ambacho ni bora zaidi kuliko hichi ambacho kimechukuliwa. Lau ungebakia na hichi hichi, kile bora zaidi kilikuwa hakiwezi kuja. Lazima kwanza hichi kiondoke, nafasi ipatikane, ndio chengine bora zaidi kije kikufurahishe kwa namna ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo jambo la mwisho ni sisi tujifundishe kuwa na subra, kuamiliana nayo kwenye misiba yetu. Misiba yetu ambayo haiishi, leo ni hunu, kesho ni ule, kesho kutwa ni ule, hakuna siku misiba itamalizika. Hii misiba tutaamiliana nao vipi? Mtume ametupa mafunzo tuwe tukiamiliana nayo misiba inayotutokea. Ndugu zangu Waislamu, hapa ndipo ambapo twaonelea tuweke tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Kipindi chetu hichi ambacho tumejifunza masala tofauti tofauti, kilichobaki ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujaalie na atuwezeshe kuyatumia katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu atubarikie. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.